Mtazamaji wa Msisi Media TV, shout out kwa unatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Make sure umesubscribe, umecomment, umeshare na kulike. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro boy and today nimekutana na kichwa kubwa. Oa oa, vipi baba? Ni Ganse.
Baba yenyewe ulivyo ni brand yenyewe hapo yenyewe umeitanua jina yangu sasa balaa yenyewe ni full tu yenyewe.
Kichwa kubwa hivi kwa Kiingereza kichwa kubwa tunasemaje?
Sasa si balaa hapo si unaua yenyewe big head yenyewe kibazenga.
Kibazenga.
Yenyewe bamnyongo de yenyewe.
Bamnyongo
Bamnyongo de yenyewe ni balaa.
ni mbaya mbovu.
Sasa ni balaa yenyewe kinyama yenyewe yani ni maukunga yenyewe.
Ni mau?
Ni maukunga yenyewe. Basi kibazenga tu hivyo yenyewe.
Hivi unatumia hiki kiatu chako aina gani ya kiatu hiki?
Sasa hizi balaa yenyewe sasa maliza yote yenyewe mkataba huu yenyewe nimekula yenyewe. Nimerudi mambo na maskuli yenyewe kwa sababu ngoma inavyowaka yenyewe na yake baba yenyewe imetulia yenyewe.
Oh, unasoma?
Sasa balaa yenyewe ya kitambo hiyo yenyewe ndo nilisomaga huko yenyewe maskuli ikawaga hivyo moja na mbili tukashindwanaga. Nilishindwanaga na maticha yenyewe kibaba yenyewe ilikuwaga ni mastaili ni uongo. Asa baba ilikuwa ni balaa kipindi yenyewe hapo skuli. Ho, we nilikuwaga yenyewe na manzi mmoja hapo skuli yenyewe siku yenyewe ni gani katika moja na mbili yenyewe akanikamata yenyewe. Nimerudia uji yenyewe ilikuwa ni fezea yake nyama yenyewe.
Au sio?
Ah, kudeti skuli yenyewe ni uongo yenyewe.
Shekudeti school.
Ete mimi nimeanza kudeti yenyewe nikiwa form ngapi hiyo? Form 1. Oh, ilikuwa ni balaa yenyewe.
Form 1.
Oh.
Bamnyo.
Nikutana na manzi mmoja kwanza alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ni wa Kishua, alikuwa anaitwa Irene. Oh, alikuwa na shoga yake Elizabeth yenyewe, nikamwambia Elizabeth, vipi nifanyie basi mampango hapo yenyewe. Mimi nilikuwa mkaki toka kipindi hiyo yenyewe nimemalizaga huko la saba yenyewe nikaendaga hiyo form nyuka hiyo yenyewe nilikuwa ni balaa yenyewe kinyama yenyewe ni ashpapi tu ilikuwa. Sema ndio hivyo yenyewe sonjele mapenzi ya uongo na kweli yenyewe nilikuwa namsukumia yenyewe vimia bebe, mama anazuia mioko ile anaponda ponda anavuta kwenye kimfuko zile.
Au sio?
Ah, ilikuwa ni balaa yenyewe huko yenyewe.
Mimi nakubali sana. Sasa mwanangu, bichwa kubwa sasa hivi watoto wa 2000 wanatumia sana P2. P2 zinatumika sana siku hizi ndugu yangu. Watoto wazuri, watoto wa 2000 P2 zimekuwa kama panado. Una kipi cha kuwaambia?
Baba kweli watoto hawa, watoto wa kike hawa. Ase wanameza pitu vibaya mno yani. Oh, unakutana nako yenyewe kwa wiki kimeshatumia mara 7. Alafu oh, jamani watoto wa kike, baba watoto wa kike wana baba watoto wa kike wanatoa mimba jamani. Watoto wanatoa mimba kuliko sadaka. Baba ni balaa yenyewe unakutana nako kimeenda kimejitanua huko katika moja na mbili kimekutana na mzee huko yenyewe unajua zile za hapa yenyewe kichwa kimekuja kimechomoa. Shwa shwa shwa. Hey, mpaka kimeisha ni kimekonda ukikiangalia hivi hakifai. Alafu kimekonda unakiuliza kabisa. Vipi mbona yenyewe hapo katikati hapo ulikuwa umefumuka vipi style? Ah, si unajua tena leo nini wakati umetoa mimba huku ya kutosha yenyewe unakuta kwa wiki kishatoa mimba mara 7. Che, kinatoaga oh, we.
Mimba kwa wiki inaingia mara 7.
Che, kinato Baba ni balaa. Che, tena zile mimba zile kubwa unajua kuna hizi mimba ambazo ni fezea yani.
Kwa nataka kusema sasa hivi watoto wengi sana wa kike ni mama wa marehemu.
Nisogeze kwanza hii kipaza ili wanisikie yenyewe niweke kwanza hivi. Unakutana naye ameshatoa mimba 7. Ila ikogo hivi. Toa mimba. Toa na kutoa. Ila kama ukijua wewe ni mama wa marehemu yenyewe. Kama umetoa 8, wewe ni mama wa marehemu wa watoto 8 yenyewe. Ukifa yenyewe unakutana nao kwa anakulilia. Mimi ni yule ulinitoa ukiwa na Mudi. Mimi ni yule ulinitoa ukiwa na James na Steve. Baba ni balaa unakutana nao vinatulia.
Kuna Kevi umemsahau.
Ah, zeni ni balaa yenyewe huko aise. Oh, acha. Hey, baba ni
Kwa sasa kwenye mzee baba zingatia kwanza.
jamaa kwenye toa ananiangalia yani hapo.
Angalia.
Ndio zamu yangu ya umeme hapo home. Ni jirani yangu ananiangalia hivi. Kaagiza mpaka nirudi. Oh.
Kero za nyumba za kupanga, kumbe unaishi nyumba ya kupanga ndugu yangu, nikajua hata umejenga.
Ah, mimi sina kuchana yenyewe. Unajua real life ikogo hivi. Mimi sina usafiri media yangu. Alafu mimi sijaje?
Sijajenga bado, napambania yenyewe mitikasi yenyewe, hata nipate hata yenyewe hata kakiwanja tu, hata kama kaenga njifu tu kaza niekeze hapo, hata kausi kangu tu yenyewe nikae hata yenyewe kwa uchungu yenyewe, tunajua yenyewe na ni gani yenyewe. Alafu nikimaliza nachukua ka usafiri kangu kamoja simple yenyewe, nikitulia na usafiri wangu wenyewe hapo yenyewe. Alafu natafuta na bebe moja mkali anakaa hapo nyuma, hapo pale mbele pale kwenye odinga, namweka pale mazangu.
Kichwa kubwa, wewe ulikuwa na mpenzi la mama mahabuba. Juzi kati hapa za kusadikika, za kusikika sikika ni kwamba umeachana na mpenzi wako, alafu ule mpenzi alikuwa ni wife material kabisa, mdogo wangu. Sababu ni nini? Shida ni nini?
Sasa nikisikiaga hivyo nasikiaga uchungu na kulegea kama vile nataka yenyewe kujiachia kukata yenyewe hii roho yenyewe. Unajua nini? Kibaza. Ikogo hivi. Yule sio wife material. Yule la mama alikuja akakoroga akaja akachora tattoo. Wife material unachora tattoo. Hey, badala ukae chini na la baba tuchore ramani tujenge hata manyumba unachora tattoo. Alafu tena yenyewe ile sikio sasa alipokuja kwa yeye kudata zaidi ile sikio yenyewe sikio moja la hereni 7. Yaani kalichanja chanja utasema muuza hereni, na huku kachanja chanja ukiangalia kachora tattoo huku, kachora sijui ni kipepeo, kachora na hapa kabisa kwenye center of gravity. Hapa kabisa center of gravity amechora tattoo. Halafu kubaba beki ala sasa nilichukua na uchungu. Wife material unachora tattoo balaa. Alafu ana acha kubaba nilichukua yani oh wazee eti tattoo, alafu na ametoboa sikio kabisa amelichanja, alafu anachekelea. Mbaya zaidi unajua ni nini? Anavuta fegi. Unavuta sigara ya 150 wewe, alafu unasema wife material wewe balaa wewe. Una tofauti gani na hao wazee huku? Kana kuuchu mshika kwanza ikipaza. Hey, unakuta kabisa yenyewe ameumbwa na sagodi vizuri, kapewa kabisa pumzi kabisa. Ile pumzi unamkuta nao anavutia shisha. Yaani pumzi unapewa na sagodi wewe unazunguka nao unavutia nao shisha, unavutia nao fegi, alafu eti wife material. Kwa kitu yenyewe ba mnyongo de mimi nakuchana yenyewe sasa na wewe inakuwa kama nakuoji wewe. Unajua kwa ba mnyongo de. Kwenye hii life chale yangu wife material anatafutwa chale yangu, alafu kwenye 100 unamkuta yuko mmoja hivi. Hawa wengine umeona ba mnyongo de. Usio kaona kama yenyewe unakutana la mama yenyewe anakula tungi anakula sijui nini. Alafu anaposti anaona ni ufaa. Alafu sisi tunaangaliaga chali wangu wife material ni yupi? Lazima wife material muangalie. Unajua wife material ni mama bora. Ukifanya mistake unakuja kunazaa vitoto vya ajabu. Yaani unakutana mtoto anakujibu anasahau kama wewe ni baba yake. Yaani anakujibu kabisa unajua sasa hii mbegu hii imemixiwa na mkorogo, hii mbegu sio. Yaani wife material kwanza utakiwa hata kujichubua. Yaani wife material unatoka hata ukiona hata vipodozi ile sijui ndo Carolite. Una maana unataka usisogelee. Wife material unataka ukae natural. Natural kabisa kavu. Yenyewe nikikuona unajua sasa this is wife material to be in me.
To be in me. Hiyo ndio.
Yeah, of course.
Kwa Kiingereza umesoma wapi baba? English inapanda sana.
Baba, say baba.
What is my name?
My name is Kichwa Kubwa, eh? In English anawezaga, anasemaga big nimeweza kwa wewe.